Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kati ya goons na supporters wa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye tunapozungumza sasa hivi anahudhuria ibada yake kule upande wa Kinangop, na baada ya hapo atakuwa anaingia ground ili aendelee na ziara zake za kisiasa, aendelee na movement ya one term ya kumbandua William Samoei Ruto mamlakani tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Na kama kuna watu ambao wamekumbana na kipindi kigumu leo kule upande wa Kinangop ni hawa goons ambao walitumwa wakuje kuvuruga mkutano wa DCP, mkutano wa Rigathi Gachagua. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu kukuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Kinangop ambapo goons wameanza kufurushwa, wameanza kufukuzwa na supporters wa Rigathi Gachagua, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Sasa hao ni goons ambao wametumwa by from elsewhere na wananchi wameamua lazima watafurushwa. The bus is there. Munaona the bus ikifurushwa. And this is what we are telling you, Murkomen. You will not manage Mount Kenya anymore.
Jembe ni huku.
Basi hapo. Nimeona hadi kuna wamama wasichana hapo hiyo. Hii ya shule pia ilikuwa imeleta watu.
Ah, hiyo shule mara.
Ya shule sidhani. Shule ikileta watu sitachomwa. Hii yote ni nitakupatia tukimalizia.
Bare ikuria Ngai.
Na hii pia nimetoka quality mzuri.
Kaigua kuria. Ndora bare ĩkũrĩa.
Ile bara ine.
Bare ĩkũrĩa. Ngai.
Wewe Kipchumba Murkomen unashinda ukitembea tembea, ukisema unataka kushika Rigathi Gachagua, ndio huyo hapa, ndio huyo hapa, ndio huyo hapa. Kama unasikia ukiweka mkono kwa mfuko unasikia wewe ni mwanaume kabisa, shika yeye, kamata yeye, kamata yeye. Na mimi nataka nikwambie wewe Murkomen, mambo ya kushinda ukitishatisha watu, ukitisha kiongozi yetu, kama unataka mtu ya kutisha, tisha bibi yako. Narumoru oye! Narumoru oye! Narumoru oye! Wacha maneno ya kutisha tisha. Wewe Murkomen, wewe, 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 jua wewe ni mtu ya ligi ndogo. Wachana na wewe. Kiongozi yako anaitwa William Ruto. Nilikutana naye Ol Kalou, nikamwangalia kwa macho. Mimi John Methu, mimi mwenyewe nikamwangalia kwa macho nikamwambia, wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini Narumoru oye! Narumoru oye! Tunamheshimu lakini, tunamheshimu lakini wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza Kasongo. Mwisho, wewe Murkomen, wewe nilisikia jana ukiwa Embu ati wewe unatisha sisi, unatuambia tukipiga kura tuende nyumbani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Siku ya kura tutafanya kama watu wa Ol Kalou, tutapiga kura na tutalinda kura yetu. Na wewe Murkomen, Narumoru oye, wewe huwezi tuambia ati unaweza kulinda kura yetu. Pale Ol Kalou ulituma askari 1,000 na watu wetu waliuawa. Wakora walitaka kuua kura yetu. Kwa hivyo wewe walitaka kuiba kura yetu. Kwa hivyo wewe Murkomen, wewe tunajua askari Kenya mzima ni 100,000. Sisi wa Kenya Ni milioni 55. Hawezani. Ni kweli ama si kweli? Tutalinda ama tutalinda? Tutalinda kura yetu ama tutalinda?
Na watazamaji, hizi siasa za goonism bado zinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, na kama kuna viongozi ambao wapo taabani ni viongozi wa the United Opposition, viongozi ambao wameungana ili kumbandua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Kuna visa kadhaa ambavyo tumevishuhudia watazamaji wangu tangu former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini. Amekuwa akikumbana na masaibu kama haya. Unapata ya kwamba kuna goons ambao wametumwa wakuja wamvamie mpaka kanisani, wanaharibu magari zake, mpaka maofisa wa polisi wanakuja na goons wanamvamia Rigathi Gachagua kanisani, wanafyatua tear gas mahali ambapo kuna wakongwe, mahali ambapo kuna watoto. Na sasa siku ya leo kuna hawa goons ambao walikuwa wameletwa na buses. In fact, hata sio basi moja, ni buses kadhaa ambazo zilikuwa zimesafirisha goons. Haijulikani walikuwa wamesafirishwa kutoka eneo gani, lakini kwa bahati nzuri wale supporters wa Rigathi Gachagua ama wa DCP waliweza kuwatambua hawa goons kabla hawajatekeleza vitendo vyao vya uhalifu, wakawavamia, wakawafurusha na wakaweza kuwafukuza. Pengine walikuwa wanataka kwenda kumvamia Rigathi Gachagua kule upande wa Kinangop ambako alikuwa anafanya ibada yake ya siku ya leo, lakini unaona wale supporters wa Rigathi Gachagua, supporters wa DCP walisimama kidete kuvamia hawa goons, wakawafurusha na kuwaondoa kabisa mahali popote wasije wakaonekana kutaka kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua wa kisiasa siku ya leo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna watu ambao kwa makini sasa hivi ni supporters wa Rigathi Gachagua. Hawataki mchezo na DCP, hawataki mchezo na party leader wao, kwa sababu serikali imelegea kumwekea ulinzi wa kutosha. Sasa goons wanapata upenyo wa kumfikia. Wananchi wenyewe wameamua hilo ni jukumu lao sasa hivi, watamwekea Rigathi Gachagua ulinzi, hata kama serikali sometimes ndio inamvamia yeye mwenyewe. Rigathi Gachagua atasaidiwa na wale supporters wake, na tumekuwa tukishuhudia hilo watazamaji wangu, sio mara ya kwanza goons wakijaribu kupenya na kuingia kwenye mikutano ya DCP, unaona wanafurushwa, wanapigwa, pia wao wanatolewa kwenye mikutano ya Rigathi Gachagua, kama tu leo vile ambavyo imeweza kufanyika. Ole wao watazamaji wangu kama wangeweza kufika mahali ambapo Rigathi Gachagua angekuwa siku ya leo, kwa sababu hapo ndio kuna supporters wengi wa Rigathi Gachagua. Walipatikana tu pale barabarani wakati walikuwa wanajiandaa ili wakatekeleze hivyo vitendo vyao vya unyama, kuvamia, kuharibu mali, kufunga barabara. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu supporters wa Rigathi Gachagua waliweza kuwaona mapema, wakawafurusha na kuhakikisha kwamba barabara ipo shwari mahali ambapo Rigathi Gachagua atapitia siku ya leo katika ziara zake za kisiasa. Hakuna fujo, hakuna ghasia yoyote ambayo itakuwa inashuhudiwa ama hakuna kizuizi chochote ambacho kitamzuia Rigathi Gachagua pamoja na msafara wake kutowafikia wananchi. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Na kama uko kule upande wa Kinangop, kule upande wa Nyandarua, sijui hali iko namna gani sasa hivi, kwa sababu kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa. Hawa goons baada ya kufurushwa, haijulikani wameenda kukita kambi tena wapi ili wajipange kumvamia Rigathi Gachagua. Je, hao goons wameweza kudhibitiwa? Walikuwa wanatoka wapi? Ni nani ambaye alikuwa amewatuma wakuje kumvamia Rigathi Gachagua ama msafara wa Rigathi Gachagua? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.